Moja wapo ya hekima ambayo imewasaidia watu wengi sana kuondokana na stress na kuishi maisha yenye mental health au yenye afya ya akili kubwa na kuepuka changamoto za kupungukiwa afya yako ya akili ni uwezo wa kuchagua nini ukiwaze, nini ukiwaze sana, nini ukiwaze kidogo, nini usikiwaze kabisa. Naomba nikwambie, kwa jinsi maisha yalivyo, ukiamua uwaze kila kitu, yani kila kitu uconcentrate, kila kitu ukiweke kwenye akili yako kama ni priority, utakufa kabla ya muda wako. Ni hekima kuamua nini nikiwaze, nini nikiwaze sana, nini nikiwaze kidogo, nini nisikiwaze kabisa. Utakuja kugundua hata hawa watu ambao unawawaza sana, unawahangaikia sana na kuhakikisha umeweka akilini mwako maisha yao kwenye akili yako, wanakukosesha usingizi kwa sababu unawaza kuhusu maisha yao. Utakuja kurealize wao wala hawakuwazi, yaani wewe wala hauko kwenye priority ya wao kukuwaza. Na siku utaondoka na waliobaki labda watagundua kwamba uliwawaza sana wengine na wala wao hawakuwaza. Ya nini uishi maisha ya kujuta? Chagua nini uwaze, nini uwaze sana, nini uwaze kidogo, na nini usikiwaze kabisa. Hii ni Daily Talk na Dr. Chris Mauki.